Bwana mtazamaji, hii ni Road to Kariakoo Derby tarehe 19 katika dimba la Benjamin William Mkapa saa 11 jioni. Mnyama Simba Mr. Ubaya Ubwela atakuwa anamkaribisha kwenye show za kibabe klabu ya Dar Young Africans, waite wananchi, katika mchezo wa kwanza kati ya mnyama dhidi ya mtani wake jadi klabu ya Yanga. Aliye mbele yetu ndio msemaji wa hii show na yeye anaitwa Kimikoi Kisugu, shabiki nguli wa klabu ya Simba. Nenda Instagram, ana wafuasi takriban 500,000, miongoni mwa mashabiki wa Simba na wa mpira nchi hii wenye wafuasi wengi Instagram, basi utamtaja na Mikoi Kisugu, na miongoni mwa vijana wa mama ambao wako mstari wa mbele ukipigania timu zetu za taifa zote, kwanza za wanawake, za vijana mpaka wakubwa, basi ni Mikoi Kisugu. Ndo huyo anahema na kuhema, mtoto wa Kizaramo mbaya sana. Tarehe 19 tuna shughuli moja kwanza, tunaenda tarehe 19. Ulikuwa unanifundisha hapa namna ya kupiga dua. Ukaniambia kuna dua hii inapigwa wakati huu na kuna dua inapigwa wakati huu. Watu waweza kujua Mikoi ni mtu mwepesi mwepesi, hawajui umenona. Nikisema umenona maana umebobea na umepita kwenye vitabu vingi vya Mwenyezi Mungu. Hebu nielekeze kwenye mic ile dua ambayo ulikuwa unaisoma wakati gani na inasomwaje, alafu tutakwenda kwenye
Nisema kwamba ile dua unaipata katika tahiyatu ya pili uliposema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad kama barakta Ibrahima fil alamin innaka hamidi majid. Dua safi kabisa imenyoka.
Kwa hiyo hii ukisoma wakati gani ndio inakuwa tamu?
Hii dua wakati uko kwenye swala, uko katika atahiyatu ya pili. Maanake kwenye swala kuna atahiyatu mbili. Kuna atahiyatu ya kwanza na kuna atahiyatu ya pili. Na kwa sababu urefu wa hii dua kidogo, atahiyatu ya pili ndio unatakiwa ukae katika muda kidogo, ndiko ambako unatakiwa kusoma katika atahiyatu ya pili. Na katika atahiyatu ya pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa nafasi ndani ya swala mja kupeleka matatizo yako juu yake.
Kwa hiyo hapa ndio muda ambao unamwambia Mungu shida zako, si ndio? Ukishaipiga vizuri.
Kwa hiyo hapa shida moja unaweza kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio muumba mbingu na ardhi, ulivyoumba vinavyoonekana visivyoonekana. Mbele ya swala hii ya dhuhuri na kuomba mja wako kwa unyenyekevu, tarehe 19 wajalie vijana wa Simba Sports wapate nguvu, spirit ya upambanaji iongezeke na Simba Sports ipate matokeo mazuri, hakuna dhambi.
Bwana mtazamaji, tayari tumepata dua na umemsikia akieleza namna ambavyo Kisugu ni miongoni mwa vijana ambao wako smart sana kwenye maeneo ya dini na maeneo ya kawaida haya, na umeona ameshika kilichoshikwa hapa ni sehemu ambayo unamkuta Mikoi anakihesabia kuanzia asubuhi. Hii waambie watu ni nini ambayo inasomwaje?
Hii ni tasbih. Hii ni tasbih. Kimani hii inakupa hesabu na idadi ambayo majina ya Mwenyezi Mungu unapotaka kuyataja. Hii ina 11 mara tatu. Una 30 na ngapi? Tatu. Ukipiga mara tatu maana yake 99. Tayari unakwenda kukamilisha kutaja majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
99. Bwana huyu ni ustazi ama Sheikh Kisugu.
Kwa hiyo unaposema ashhadu, unaposema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ukaipiga mara tatu, maana yake umekwenda kumtaja Mwenyezi Mungu mara 99. Haiwezekani shekhe upeleke dua lako alafu lifeli.
Sasa tatizo Mungu mnamuomba kwa dua nyingi, wewe unafanya hivi, wenzako wanapuliza. Sasa Mungu mnamchanganya.
Mwenyezi Mungu ameshasema kupitia mtume wake, anasema khairi min Allah, shari min Allah. Ni maneno ya kwake kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema khairi min Allah, shari min Allah. Maana yake anasema jambo la kheri linakuwa la kwake Mungu na jambo la shari linakuwa la kwake Mungu. Hapana jambo lolote la mwanadamu kulifanya pasipokuwa Mwenyezi Mungu kufanyaje? Na ndio maana wewe ukenda hata kufanya dhambi, Mwenyezi Mungu anatuma malaika anasema yule anakwenda kufanya dhambi, nendeni mkamwandikie. Yule anafanya kheri, Mungu anamwambia yule anakwenda msikitini kuswali, nendeni mkafanyaje?
Kwa hiyo Kisugu unamlilia Mwenyezi Mungu kwa dua kwenye mtindo wa heri hapa. Sasa kuna wanasimba wengine huko chongeleani ndani ndani huko sasa wanapiga sana viungu, wanapiga sana viungu ili waimalize Yanga.
Uchawi upo shekhe, upo.
Kwa hata tarehe 19 uchawi upo.
Uchawi upo,
Kimaandiko au uchawi upo kwa namna gani?
yapo kwenye maandiko. Ziko aya mbili Mwenyezi Mungu ameteremsha Sisi Waislamu, nenda kasome kul a'udhu birabbin nas au nenda kasome kul a'udhu birabbil falaq. Hizi aya zimeshuka kwa sababu ya kisa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alimroga. Dunia imepita watu hii.
Mwenyezi Mungu anaposema wa min sharri wasiwasi lhanasi, niondoe na shari ya watu ambao wanatembea usiku wa kiza. Shekhe, nani? Nani?
Yes.
Nani anatembea usiku wa kiza?
Baya. Kwa hiyo
uchawi upo shekhe.
Sasa mbona sheria zetu za mpira zinakataa mambo, inapiga faini sana mkifanya mambo ya kishirikina? Kwa nini sasa sheria zinakataa kama Mwenyezi Mungu mwenyewe, Mwenyezi Mungu
haijakupa nafasi kwa sababu uchawi upo, ufanye uchawi kwenda kuwazuru watu.
Sasa uchawi unafanya kwenye maeneo gani kama sio kudhuru watu? Kama mtume watu walimfanyia kitu kibaya, wewe unaweza kama mchawi anafanya kitu kizuri kweli?
Na ndio maana Mwenyezi Mungu kwa sababu anajua wabaya wapo, akaika kingo anasema kul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Ipige mara 7 usiku, nenda kalale shekhe.
Uguswi.
Na nani akugusi shekhe?
Kwa tarehe 19 na kama mtaipiga mara 7 ama
19 tunakwenda kucheza na mtani wetu Dar es Salaam Africans. Tarehe 19 tunakwenda kwenye mechi ya Kiswahili.
Mbona Kiswahili mpya hii?
Kwa hiyo mechi ya Kiswahili Swahili inatakikika ichezeke Kiswahili Swahili.
Sio kizungu hapa. Sio kisayansi.
Haiwezekani umekwenda kwa Wazalamo, umewakuta Wazalamo wanakula kwa kutumia mkono, wewe unauliza kijiko kiko wapi, mimi nilie kijiko. Hayo mambo anatakiwa kuwakuta wazungu wenzako analia na kijiko kako kijiko. Ukiwakuta watu wanakula ugali kwa mkono, kula ugali kwa mkono. Wanakula wali kwa mkono, kula wali kwa mkono. Niwaambie wana Simba tunakwenda kucheza mechi ya Kiswahili. Kama mechi ya Kiswahili Swahili, tukaicheze Kiswahili Swahili. Na hii ni mechi ya Kiswahili
kabisa.
Maana yake mechi ya Kiswahili inahitaji Uswahili, haihitaji nini? Uzungu. Ndiko pale ambako maneno yangu yanasema kila siku.
Wapi hapo?
Ukimwona jirani yako ana heri na wewe, usimwombee dua la heri, na wewe muombee dua la shari.
Umetoka kutamka maneno ya Mwenyezi Mungu hapo. Mbona sasa unapindisha maelekezo yako? Ukifika kwenye Simba na Yanga mbona unachanganyikiwa?
Aniua kwa upanga. Maliza.
Maliza.
Dini ya Kiislamu imetupa nafasi ya kiswasu haku. Kisasi ni sawa.
Na kilio kiwa kijapoa hichi.
She, niwaambie wana Simba ni mechi ya Kiswahili shekhe.
Mechi ya jadi.
Kama yule bwana mdogo aliwahi kusema mwenye ndimu akalie, sisi tunabadilisha kama wao wanakalia ndimu, sisi tunakwenda kukalia vitunguu.
Bwana mdogo anaweza.
Alphonse kasema, bwana mdogo yule kasema wakakalia nini? Sisi tunakwenda kukalia vitunguu.
Uswahili kwa Uswahili.
Uswahili kwa Uswahili shehe. Tunakutana tarehe 19 saa 11 jioni.
Ndio. Saa 11 jioni. Muda kama hii.
Kama hii.
Moto utakuwa unawaka.
Muda kama hii. Mashine ambayo ilishapigwa na Fernandes de Bola imekula chuma kama inarudi Ateba kaika kichwa, watu wanashangilia kulia kushoto.
Ateba huyo. Na Ateba na kesi na Baka, nikwambie tu hiyo siri nakupa. Beki wa nchi Baka kasema ataruka naye. Tupate matangazo kidogo toka studio. Halao tena. Huyo Ateba unamsema kapiga ndoo wakati huo.
She, unajua kuna muda Simba tulikuwa tunakosea sana. Tulitoka kwenye asili yetu na tuliingia kwenye asili ya kizungu. Na moja ya kutoka kwenye asili yetu kwa sababu mafanikio tuliopata miaka 4. Tukasahau kama tumetoka Mkugilo, tukasahau kama tumetoka Mtwara, tumesahau kama tumetoka Nanguruwe, tumesahau kama tumetoka Kitama ya kwanza, tumesahau tumetoka Msanga Ngungele, tumesahau kupanga. Sasa hivi sasa tumeshastuka shehe.
Mmerudi kuanzia.
Wakiroga na sisi tunaloga.
Tupate matangazo kwa mara ya pili.
Wakichinja kondoo sisi tunachinja mbuzi. Na mwaka huu kuna mwamba akajitolea tangamia yuko tayari kununua ili watu waweze kupata furaha shehe.
Kwa tutegemee kuna supu tutakunywa hapa katikati hapa Simba.
Ili watu wapate furaha.
Kwa tutakunywa supu.
Sasa hivi watani wetu Sheikh Isike, nikwambie kama unavyoliona gari la mkaa tu. Likienda Jumamosi mkaa, Jumapili kuni, Jumatatu gari.
Kwamba siku hizi Yanga imekuwa tena
Bodi ya ligi mpaka barua zinajaa boksi kuomba mechi iahirishwe. Na nimshukuru sana na nimpongeze sana mwenyekiti.
Hapo hujai kukosea hilo eneo.
Watakuroga sana. Kwamba
mtendaji amesimama kwenye mstari kama msumeno, unakata kulia, unakata kushoto. Siku zote kazi ya msumeno ni kutenda nini? Haki. Almas Kasongo anaambia hakuna mechi inaahirishwa. Nendeni mkacheze tarehe 19.
Kwa hiyo waliomba kwamba isogee kidogo.
Boksi nne za barua nne. Boksi la kwanza lina uzito wa kilo 4, limejaa makaratasi.
Alphonse unaanzie.
Eti kwamba mechi iahirishwe. Njoeni.
Kwa nyinyi mmesemaje?
Njoeni kwenye tanuri la moto tarehe 19 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Kwamba hatatoka.
Daktari mwenye busara na hekima kumwambia mgonjwa ugonjwa huo hautoki.
Kwa nyinyi mnasemaje?
Hawatoki.
Kwa hiyo nyinyi haki.
Sasa hivi si Yanga tunafanya kama vile Kigoma tu cha mtaani, unacheza bila staili. Na ukikikuta wala usubiri kadi, unaingia na unacheza unaondoka.
Misomisondo hiyo, misomisondo hiyo, misomisondo hiyo. Wale wanacheza kama vyovyote tu mnaondoka nayo. Vumbi liruke. Huu ndio wakati ambao
Hakuna cha wakati gani wakati wa ubaya ubwela? Unataka kupeleka maneno gani mengine?
Nilikuwa nasema huu ndio wakati ambao
Hakuna cha wakati, huu wakati wa ubaya ubwela.